War is a universal language. I know a renegade soldier when I see one. Never occurred to me that one might come from above.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika ulimwengu wetu wa MCU, na tunahama sasa kutoka mnamo mwaka 1940 na kitu kama tulivyoona umeona katika movie ya kwanza kabisa Captain America the First Avenger, na kuingia moja kwa moja sasa katika miaka 94 au 95 na kujua kitu gani hasa ambacho kilisababisha sasa mchizi wetu Nick Fury atengeneze ile kundi linaloitwa Avengers. Na katika timeline sasa movie yetu hii ya Captain Marvel inafuata umeona baada ya movie ya kwanza kabisa ya Captain America aka Captain America the First Avenger. Na vile vile pia movie yetu ya Captain Marvel iliingia deep kidogo, yani kutuelezea umeona ugomvi uliopo kati ya viumbe vikubwa viwili kabisa katika ulimwengu wa MCU, yani viumbe ambavyo vinaitwa Kree pamoja na viumbe hivi ambavyo vinaitwa Skrull katika ulimwengu wa MCU. Ingawa vile vile pia tulifanikiwa kuona hivyo vita katika TV show Secret Invasion, ile kiuhalisia hii movie yetu hii ya Captain Marvel ilifanya kazi nzuri zaidi umeona kuliko TV show yetu ile ya Secret Invasion. Na vile vile pia movie yetu ya Captain Marvel ilitupa origin story ya Captain Marvel aka Carol Danvers. Na kama wewe ni mara ya kwanza kabisa katika ulimwengu wa vibanda umiza, usisite kusubscribe. Na movie yetu tupeleka moja kwa moja katika sayari moja hivi inaitwa Hala, na hapa ndo tunakutana na mdada mmoja hivi anaitwa Vers, ambaye kwa bahati mbaya sasa alikuwa akiota ndoto fulani hivi ambayo kiuhalisia alikuwa haielewi. Na vile vile pia katika sayari ya Hala walikuwa wakiishi viumbe fulani hivi wanaoitwa Kree, na viumbe wa Kree sasa walikuwa wakiongozwa na AI system moja hivi ambayo ilikuwa ikiitwa Super Intelligence. Na hadi sasa kwa washikaji ambao tumekulia sasa katika teknolojia tunafahamu vizuri kabisa nini maana ya AI. Kwa hiyo ni kwamba sasa hii Supreme Intelligence ilikuwa ni AI system. Na vile vile pia Vers alikuwa ni mmoja wa memba wa kikundi kimoja ndani ya Kree community kinachoitwa Star Force, na kikundi kilikuwa kiongozwa na jamaa mmoja alikuwa akiitwa Yon-Rogg. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia tutambua kitu kimoja kwamba Vers alikuwa na nguvu moja kubwa sana katika mwili wake ambayo hii nguvu sasa walikuwa wanashindwa kumcontrol, na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa walikuwa wakitumia mashine moja special katika shingo yake ili kucontrol nguvu sasa ambayo ilikuwemo katika mwili wake. Na je, sasa hii nguvu alipata vipi? Na vile vile pia sasa ili aweze kujicontrol muona au kucontrol nguvu yake ilikuwa lazima sasa akutane na Supreme Intelligence. Umeona mpaka hapo. Na hapa tutambua kitu kimoja kwamba Supreme Intelligence muonekano wake ulikuwa muonekano wa mwanamke fulani hivi. Na je, huyu mwanamke ni nani? Na vile vile pia sasa ili aweze kucontrol vizuri kabisa nguvu yake ilikuwa mara kwa mara alikuwa akifanya mazoezi na mkuu wake huyu alikuwa akiitwa Yon-Rogg. Na kwa nini sasa Yon-Rogg alikuwa akifanya mazoezi na mdada wetu huyu anaitwa Vers? Na haya maswali ni muhimu zaidi kuyajua, yani ili kujua vizuri kabisa ulimwengu wa MCU. Na ndio maana sasa katika mfululizo ambao nimeanza sasa hivi nitafuata timeline, yani kuanzia ile movie ya kwanza kabisa Captain America the First Avenger, na katika timeline ndio movie yetu hii sasa ya Captain Marvel. Na hapa pia ndo tunakutana na kikundi cha Star Force, na kama tulivyoona sasa umeona Kree pamoja na Skrull walikuwa katika vita fulani hivi kama tulivyoona katika TV show ile inayoitwa Secret Invasion. Na jeshi la Star Force lilikuwa limeingia katika sayari moja inaitwa Tofa kwa nia sasa umeona ya kumwokoa spy wao mmoja hivi alikuwa akiitwa Soral, ambaye kazi yake kubwa kabisa umeona ilikuwa ni collect information umeona kuhusu Kree umeona katika sayari ya Tofa. Na hizi information jamaa alikuwa amecollect kwa muda wa takriban miaka 5. Na kiuhalisia sasa umpambano kati ya Skrull pamoja na Kree ulikuwa ni mgumu kinoma, kwa sababu kama tulivyoona katika ulimwengu wa MCU ni kwamba sasa umeona hawa Skrull walikuwa na uwezo wa kufanya shape shifting. Na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa umeona katika mpambano ulikuwa ni mtego yani. Umeona mpaka hapa, na hapa tulishuhudia mpambano mkubwa sana umeona kati ya Skrull pamoja na kikundi cha Star Force kutoka katika jamii inayoitwa Kree. Na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa umeona mchezo wao Solari umeona alikuwa sio Solari bila shaka, sasa alikuwa ni jamaa mmoja hivi anaitwa Talos. Na Talos sasa umeona alikuwa ni mmoja wa viongozi au mmoja wa viongozi kubwa kabisa katika jamii inayoitwa Skrull. Na Talos vile vile pia yani hata pale bonge moja la katika ulimwengu wa MCU. Na kwa bahati mbaya katika umpambano sasa wanafanikiwa kumkamata mdada wetu huyu anaitwa Vers. Na baada ya Talos na wenzake wa Skrull kufanikiwa kumkamata Vers, wakamchukua moja kwa moja na kupeleka kabisa katika spaceship yao. Na taratibu sasa wakaanza kutumia teknolojia fulani ili kujua memory ambazo zipo ndani ya kichwa cha Vers kwa nia sasa umeona ya kupata siri zote kuhusu kikundi kinachoitwa Star Force. Umeona mpaka hapo? Ila kuna kitu kimoja cha ajabu kikaanza kutokea, ni kwamba sasa katika ubongo wake kulikuwa kuna memory fulani hivi kipindi ambacho Vers alipokuwa mtoto mdogo. Umeona mpaka hapo? Na hizi memory zilikuwa ni memory fulani za ajabu ajabu ambazo yeye pia Vers alikuwa hazielewi vizuri, yani kipindi ambacho sasa alikuwa ni mtoto mdogo, na vile vile pia sasa alikuwa akiishi katika sayari moja inaitwa Dunia. Umeona mpaka hapo? Na hizi kumbukumbu zitupeleka moja kwa moja hadi mnamo mwaka 1989, na tutambua kitu kimoja kwamba Vers sasa umeona kumbe alikuwa ni Carol Danvers kutoka duniani, na vile vile pia alikuwa ni pilot wa jeshi la Marekani. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia alikuwa na urafiki na mdada mmoja hivi ambaye alikuwa akiitwa Maria Rambeau. Na kwa washikaji ambao walifanikiwa sasa kuangalia movie moja inayoitwa Doctor Strange 2 The Multiverse of Madness, tulikutana sasa umeona na mdada anaitwa Maria Rambeau, ambaye mdada sasa umeona alikuwepo katika dunia namba 838 kama character ya Captain Marvel. Na kwa washikaji ambao wanafahamu vizuri kabisa kuhusu ulimwengu wa MCU, dunia yetu hii umeona dunia namba 616. Na vile vile pia sasa umeona Maria Rambeau alikuwa na mtoto wake wa kike alikuwa akiitwa Monica Rambeau, na Monica Rambeau sasa atapeleka bonge moja la party katika ulimwengu wa MCU kama tulivyoona sasa katika TV show mbalimbali, bila kusahau movie moja hivi inayoitwa The Marvels. Na hapa sasa kiongozi wa Kree anaitwa Talos akaanza kuchanganyikiwa kwa sababu sasa alikuwa akitarajia kuona siri mbalimbali kuhusu Star Force, watu wa Kree wa kupitia sasa katika ubongo wa mdada huyu anaitwa Vers. Ile kwa bahati mbaya ni kwamba kile anavyoona alikuwa akiona story hii umeona au maisha ya mwanamke mgeni kabisa kutoka duniani ambaye alikuwa akiitwa sasa Carol Danvers. Umeona mpaka hapo? Ile kubwa kabisa ambayo ilimchanganya, aliona sura ya mwanamke mmoja hivi ambayo Talos alikuwa akimfahamu huyu mwanamke, na bila shaka sasa mwanamke ni mwanamke ambaye sasa umeona mdada wetu Vers huyu aka Carol Danvers alikuwa akimuona sasa umeona katika ndoto zake, na vile vile pia sasa alikuwa akimuona kama supplementarians katika sayari ile inayoitwa Hala. Na je, sasa huyu mwanamke ni nani hasa yani, na kwa nini sasa Talos alishtuka baada ya kumuona huyu mwanamke? Na kwa majibu ya fasta fasta ni kwamba sasa huyu mwanamke huyu umeona alikuwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa akiitwa Mar-Vell, na huyu mwanamke sasa umeona alikuwa mwanamke ambaye ametoka katika jamii moja hivi inaitwa Kree. Ila ni kwamba sasa huyu mwanamke alikuwa akifanya kazi na Talos, yani in short ni kwamba sasa alikuwa hapendi kabisa hivi vita kati ya Kree pamoja na Skrull, na wa Kree walikuwa wakiwaua sana wa Skrull. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hicho kitu sasa umeona huyu mwanamke Mar-Vell akaamua kuchomoka sasa kutoka katika sayari yao ya Hala na kukimbilia moja kwa moja duniani. Na baada ya kuingia duniani sasa akabadilisha jina kutoka Mar-Vell na kujiita Dr. Wendy Rossman. Na huyu mwanamke sasa alikuwa ni mfizikia, na vile vile pia sasa alikuwa na mpango wa kutengeneza engine special, na engine ikatumiwa sasa na viumbe hao wa Skrull ili waweze kukimbia mbali kabisa ndani ya galaxy ili wasiweze kukamatwa sasa na hivi viumbe hivi vinavyoitwa Kree. Na baada ya kuingia duniani, Mar-Vell Dr. Wendy Rossman alikuwa akifanya kazi katika taasisi moja inaitwa Shield. Umeona mpaka hapo? Na alikuwepo sasa katika project moja ambayo ilikuwa ikiitwa Project Pegasus. Umeona mpaka hapo? Na alikuwa na mpango wa kutengeneza engine special hii kupitia Infinity Stone moja ambayo ilikuwa ikiitwa Space Stone. Umeona mpaka hapo? Aka Tesseract, ambayo tumeiona vizuri kabisa katika movie ile ya Captain America The First Avenger. Na Tesseract sasa aka Space Stone iliingia katika mikono ya Shield kama tulivyoona katika ile movie ya Captain America The First Avenger, baada sasa umeona ya mchizi wetu huyu Howard Stark baada ya kuipata Tesseract ndani ya bahari, baada ya kushindwa sasa kuokoa maisha ya mchizi wetu huyu Captain America. Na katika hizi harakati sasa umeona za Talos pamoja na wenzake, jamii ya Skrull kuingia deep zaidi, umeona kumjua Carol Danvers ni nani. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, Carol Danvers KVS anaamua kuamka, na kwa bahati nzuri anafanikiwa kuwapiga piga na kufanikiwa kutoroka. Sasa umeona kuiba spaceship ndogo na kuangukia katika dunia yetu hii aka dunia namba 616. Na vile vile pia sasa umeona katika ulimwengu wetu, katika movie yetu ya Captain Marvel, dunia yetu ilikuwa ikiitwa dunia namba C53.
Na Vers aka Carol Danvers anaangukia katika jumba la sinema ili mnamo mwaka 1995, na jumba la sinema ilikuwa si jingine, ilikuwa ikiitwa Blockbuster. Kumbuka ni kitambo kinoma, yani kitambo fulani ambacho nchini Marekani umeona Blockbuster ndio ilikuwa habari ya mjini. Na issue kwanza kabisa sasa umeona ya mdada wetu Carol Danvers aka Vers ilikuwa ni kutafuta wenzake wa Star Force, umeona mpaka wakaamua kwa contact, na inavyoonekana sasa jamaa wa Star Force walikuwa na uwezo wa kuingia katika dunia yetu hii, umeona dunia namba 616 aka C53 ndani ya masaa 22. Na ni kipindi ambacho sasa umeona jamaa wetu wa Skrull nao pia walikuwa wameingia katika uso wa dunia, na kama unafahamu kitu kimoja kwamba jamaa walikuwa ni shapeshifter, na kutokana na hilo sasa kwa kujibadilisha sasa na kuonekana au muonekano umeona wa binadamu wetu katika dunia yetu hii. Nakumbuka hadi sasa mission ya Skrull ilikuwa imebadilika. Yani mwanzoni kabisa walikuwa na mpango kupata information kuhusu Star Force, ila sasa walikuwa na dukuduku, yani kwa nini Carol Danvers anamfahamu vizuri Wendy Lawson, au kwa nini memory za Wendy Lawson zilikuwepo katika mwili wa Carol Danvers. Nakumbuka sasa umeona Wendy Lawson alikuwa na mpango wa kutengeneza engine special ambayo itawasaidia Skrull umeona kukimbia mbali kabisa ndani ya galaxy ili wasiuawe na viumbe hawa wanaoitwa Kree. Kwa hiyo issue ilikuwa ni issue moja muhimu sana katika maisha ya Skrull pamoja na kiongozi wao huyu anaitwa Talos. Na Vers aka Carol Danvers baada ya kutua katika uso wa dunia anakutana ana kwa ana na mchizi wetu Nick Fury, na ni kipindi ambacho Nick Fury sasa umeona alikuwa ni mfanyakazi tu wa taasisi inayoitwa Shield. Yani kipindi ambacho sasa Nick Fury alikuwa hajapoteza jicho lake ile, na vile vile pia alikuwa bado hajakuwa director wa taasisi ya Shield. Na vile vile pia sasa umeona tunaona hapa Vers aka Carol Danvers anaamua kuambia ukweli kuhusu yeye ni nani, katoka wapi, lakini kiuhalisia sasa umeona mchizi wetu Nick Fury hakuamini kabisa maelezo ya Vers. Ila sasa baada ya kukutana na wajamaa wanaitwa Skrull na vile pia kushuhudia viumbe kufanya shape shifting, anaamini kabisa maelezo ya Vers aka Carol Danvers alikuwa ni ya ukweli. Na vile pia katika scene tulifanikiwa kukutana na jamaa mmoja ambaye alikuwa akiitwa Phil Coulson, na kwa washikaji ambao walifanikiwa kuangalia TV show moja hivi Agent of Shield, nafahamu kitu kimoja sasa ni kipindi ambacho katika TV show director wao alikuwa si mwingine anaitwa Phil Coulson. Na vile pia kutoka kujua vizuri kabisa kuhusu ulimwengu wa MCU very deep, yani katika engo fulani usikose yani kuangalia TV show ile ya Agent of Shield. Yani in short, ya TV show ni bonge moja ya TV show kama wewe ni mpenzi hasa wa ulimwengu wa MCU. Na vile vile pia katika hii scene tulifanikiwa kuona cameo ya mchezo wetu Stan Lee, na kwa bahati mbaya ni kwamba wakati movie ikitoka Stan Lee alikuwa kashafariki dunia. Na vile vile pia kwa washikaji ambao hawajui vizuri kabisa kuhusu ulimwengu wa MCU au ambao hawamjui vizuri kabisa mchezo wetu Stan Lee, Stan Lee ni mmoja wa waandishi wakubwa kabisa wa karakta mbalimbali umeona katika ulimwengu wa MCU, especially character inayoitwa Spider-Man au bila kusahau character inayoitwa Black Panther. Na vile vile pia tulifanikiwa kuona sasa bwana mchizi Talos alifanikiwa kujibadilisha sana kuna muonekano fulani hivi wa bosi wa Nick Fury anaitwa Kela. Na huu muonekano sasa wa bosi wa Nick Fury anaitwa Kela ni muonekano ambao Talos aliendelea kuutumia katika ulimwengu wetu wa MCU. Na kwa upande mwingine tunaona pa Nick Fury pamoja na Carol Danvers KVS wanaamua kuunganisha nguvu kwa pamoja ili kujua ukweli, yani muona kuhusu mambo yote ambayo yametokea hadi sasa. Kumbuka sasa mpango mkubwa kabisa wa Nick Fury ulikuwa ni kuprotect dunia dhidi ya uvamizi kutoka nje ya dunia. Na kwa upande mwingine sasa umeona Carol Danvers KVS alikuwa na mpango wa kujua yeye ni nani, katoka wapi na kwa nini sasa alikuwa na memory kuhusu dunia. Umeona mpaka hapo, na moja kwa moja sasa ikawapeleka katika makao makuu au moja ya ofisi za NASA, umeona, ili kujua vizuri kabisa kuhusu project inayoitwa Project Pegasus. Umeona mpaka hapo, kwa sababu inavyoonekana sasa, umeona, ili kujua ukweli kuhusu Dr. Wendy Lawson ilikuwa lazima sasa waingie deep zaidi katika project inayoitwa Project Pegasus. Na uko pia sasa katika ofisi za NASA, umeona katika ofisi za Dr. Wendy Lawson nakutana na kiumbe mmoja alikuwa akiitwa Flerken. Umeona mpaka hapo, na kiumbe cha Flerken kimuonekano alikuwa kama ni paka, ila kiuhalisia umeona alikuwa na muonekano mmoja wa ajabu kinoma yani. Umeona mpaka hapo. Na huyu paka sasa alikuwa na connection na mchezo wetu alikuwa akiitwa huyu Nick Fury, na huyu paka sasa ndiye ambaye alisababisha sasa mchezo wetu huyu umeona apate alama ya jicho au ana jicho moja katika ulimwengu wa MCU. Na vile vile pia katika hizi harakati za Vers za Carol Danvers kusoma mafaili ya Dr. Wendy Lawson, anatambua kitu kimoja kwamba Dr. Wendy Lawson hakuwa binadamu, alikuwa ni Kree huyo, umeona mpaka hapo. Na inavyoonekana alikufa miaka michache iliyopita akiwa na pilot wake, na pilot wake hapo mwingine alikuwa ni yeye, umeona mpaka hapo. Na taratibu hapa anaanza kupata kumbukumbu fulani hivi kuhusu mambo fulani ambayo yametokea, na vile vile pia anatambua kitu kimoja kwamba okay, mtu ambaye sasa umeona alitoa information kuhusu kifo cha Dr. Wendy Lawson pamoja na pilot Wake kwa mwingine alikuwa ni mwanamke mmoja ambaye alikuwa akiitwa Maria Rambeau, na Maria Rambeau sasa ndiye ambaye alikuwa na urafiki na mchizi wetu au demu wetu alikuwa akiitwa Vers aka Carol Danvers. Na hivi vitu vilikuwa vinazidi kumchanganya Carol Danvers aka Vers kwa sababu okay, sasa okay, kashafahamu kama yeye alikuwa ni pilot na inavyoonekana alifariki miaka michache iliyopita katika dunia yetu hii aka C53. Umeona mpaka hapo, ile kitu ambacho kilikuwa kimuumiza kichwa ni kwamba sasa alipata vipi nguvu na vile vile pia sasa aliingia vipi katika sayari ya Kree, umeona, ambayo inaitwa Hala, umeona, vile vile pia alijiunga vipi na ile kundi la Star Force, na ni kitu ambacho hadi sasa alikuwa akifahamu vizuri. Na baada kabisa tulimuona Talos yuko katika muonekano wa Kela, bosi wake Nick Fury. Ila kwa bahati nzuri sasa, baada ya mpambano mkubwa sana kati ya Talos pamoja na Nick Fury, Nick Fury pamoja na Carol Danvers aka Vers wanafanikiwa kutoroka na ndege moja via NASA. Umeona mpaka hapo, na safari yao sasa ikawatoa kutoka katika ofisi za NASA na kwenda moja kwa moja sasa katika sehemu moja inaitwa Louisiana. Na sehemu Louisiana ni sehemu ambayo alikuwa akiishi sasa huyu mdada alikuwa akiitwa Maria Rambeau pamoja na mtoto wa kike alikuwa akiitwa Monica Rambeau. Kumbuka nia kubwa kabisa ya kumtembelea Maria Rambeau ilikuwa ni kujua ukweli kabisa, yani kwamba yeye ni nani, katoka wapi na stori yake inahusu nini hasa, yani kujua kila kitu kuhusu yeye yani. Na kwa upande mwingine Yon-Rogg pamoja na wenzake wanafanikiwa kuingia katika sayari yetu ya dunia ya aka C53 na wanafanikiwa sasa umeona kumkamata Skrull ambaye alikuwa amejibadilisha sasa kwa katika sura au muonekano wa Carol Danvers aka Vers. Na hadi kufikia hapa Yon-Rogg akaanza kuhisi kitu fulani hivi da, yani kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba Vers aka Carol Danvers anaanza taratibu kujua yani kuwa yeye ni nani, umeona katoka wapi, kama yeye ni Carol Danvers. Na vile pia sasa taratibu anaanza kujua kwamba okay, maybe umeona Carol Danvers anajua siri kubwa kabisa kwa nini umeona watu wa Kree walikuwa wanamtaka Carol Danvers awe karibu yao, umeona mpaka hapo. Na hii ni siri gani hasa? Na kutokana na hilo sasa mchezo wetu Yon-Rogg akaamua kumuita ujamaa alikuwa akiitwa Ronan the Accuser, umeona, ili aje sasa kuongeza nguvu katika sayari ya C53 kwa nia sasa kumkamata Carol Danvers. Na cha kuongezea ni kwamba sasa wajamaa Ronan the Accuser ndio watu fulani makatili sana yani katika jamii ya Kree. Na kwa upande mwingine tunamwona Carol Danvers anafanikiwa kukutana na rafiki yake wa zamani Maria Rambeau, na Maria Rambeau anamwambia bwana wewe Vers, wewe ni Carol Danvers na tulikuwa ni marafiki. Na taratibu sasa anaanza kupata kumbukumbu zake zile kipindi ambacho alivyokuwa na Maria Rambeau. Na vile vile pia sasa tunamwona Talos hapa, muona anaingia katika nyumba ya Maria Rambeau na kuanza kumuelezea ukweli kabisa kwamba yeye ni nani. Na yeye Talos alikuwa akifanya kazi na Wendy Lawson, muona aka Marvel, kwa ajili ya kutengeneza sasa muona engine special katika hii ndege ambayo itawasaidia kuweza kuescape umeona ndani ya galaxy. Umeona mpaka hapo. Na taratibu sasa umeona Carol Danvers aka Vers anatambua jinsi gani hasa sasa Wendy Lawson alivyofariki dunia, na vile pia sasa jinsi gani yeye kama yeye alifanikiwa kupata hii nguvu. Ni kwamba sasa umeona hawa jamaa wa Star Force chini ya Yon-Rogg walitambua kabisa kama Wendy Lawson alikuwa ni msaliti, na wakaamua sasa kumtrack hadi katika dunia yetu, dunia C53. Umeona mpaka hapo. Na baada ya kufanikiwa kumtrack sasa wana mpango wa kumuua Wendy Lawson, na vile pia sasa umeona kuichukua Tesseract, umeona, ambayo ndani yake kulikuwepo na Space Stone ambayo itakiwa sasa umeona kutengeneza engine ya hii ndege. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba sasa umeona, au bahati nzuri ni kwamba Carol Danvers aliambiwa na Wendy Lawson ailipue ile engine ya ile ndege, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba baada ya ile engine kulipuliwa sasa ile nishati yote ile ya Tesseract au ya Space Stone ikaingia moja kwa moja katika mwili wa Carol Danvers. Na hivi ndivyo sasa mchizi wetu Carol Danvers alipofanikiwa kupata nguvu ya kuwa sasa Captain Marvel. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba sasa wajamaa wa Star Force chini ya Yon-Rogg wakafanikiwa sasa kumchukua Carol Danvers, umeona, na kumchanganya changanya kiakili kwa nia sasa kiamini kimoja, maybe in the future atafanikiwa kupata nishati ambayo ipo ndani ya mwili wake. Na vile vile pia sasa wakafanikiwa kuchukua kifaa special na kukiingiza katika shingo yake ili muona, ili kuzuia uwepo wa nguvu kubwa kabisa katika mwili wa Carol Danvers. Na ndio maana sasa walijaribu kumweka karibu Carol Danvers ili in the future wafanikiwe kuondoa nguvu yote hiyo umeona katika mwili wa Carol Danvers, kwa sababu ameni kitu kimoja kwamba Carol Danvers alikuwa ni hatari umeona kwa ustawi wa maisha ya watu wa Kree. Umeona, kwa sababu kama akijua yeye ni nani bila shaka atajiunga na wajamaa wa Skrull, na katika vita kati ya Skrull na Kree bila shaka hawa watu wa Kree watashindwa kabisa katika hii vita.
Na kwa upande mwingine pia Carol Danvers pamoja na wenzake walifanikiwa kupata coordinate za maabara sasa umeona ambapo alikuwa akifanya kazi mchizi wetu huyu Wendy Lawson. Umeona mpaka hapo, na maabara ilikuwa juu kabisa ya space, umeona mpaka hapo. Na vile pia sasa walifanikiwa kuingia ndani ya maabara, na vile pia sasa wakafanikiwa kupata kiini kile ambacho kilitumika kutengeneza nishati ya ile ndege. Na kiini kama nilivyosema mwanzo kabisa, ndani yake kulikuwepo sasa na Space Stone. Umeona mpaka hapo. Na vile pia sasa hii maabara vile pia tulifanikiwa kuona familia ya Talos pamoja na Skrull wengine ambao walikuwa wakiishi katika hii maabara. Ila kwa bahati mbaya ni kipindi ambacho sasa umeona Yon-Rogg pamoja na wenzake wa staff walifanikiwa kumtrack sasa umeona Carol Danvers pamoja na wenzake na kuingia moja kwa moja katika hii maabara ya Dr. Wendy Lawson. Na kwa bahati mbaya hapa tuliona mpambano mkubwa sana. Na kwa upande mwingine pia tuliona Talos alifanikiwa kukutana na mwanae wa kike huyu. Nakumbuka sasa hii ilikuwa ni mnamo mwaka 1995, na huyu mwanae sasa ata play part kubwa kabisa katika TV show ambayo tumeiona ile ya Secret Invasion. Kama hujawahi kuicheki TV show, jaribu kuicheki tena yani. Ni TV show ambayo watu wengi waliponda ponda, ila sio mbaya, niliongeza vitu fulani katika ulimwengu wa MCU. Na tunaona kwa bahati mbaya hapa Yon-Rogg pamoja na wenzake wanafanikiwa kumkamata Carol Danvers na wanaamua sasa kumuingiza moja kwa moja katika system fulani vya kumfanyia interrogation, umeona mpaka hapo, ili kujua kitu gani hasa ambacho anakijua kuhusu Wendy Lawson. Na tunaona hapa sasa hivi vita ya akili katika ubongo wa Carol Danvers ilikuwa kubwa kinoma kiasi kwamba sasa umeona alifanikiwa kuchomoka na taratibu akaanza kukumbuka yeye ni nani, katoka wapi tangu alipokuwa mtoto, na taratibu sasa akahisi kitu kimoja kwamba okay, hiki kifaa ambacho kipo shingoni kilikuwa ni kifaa fulani ambacho kilikuwa kikizuia nguvu yangu kubwa ambayo ipo ndani ya mwili wangu. Na kwa bahati nzuri tunaona sasa hapa mtu wetu huyu Carol Danvers umeona anafanikiwa kukiondoa kifaa na taratibu anabadilika sasa umeona kutoka Vias kwenda Carol Danvers na kuwa rasmi sasa Captain Marvel. Na tunafahamu kitu kimoja kwamba Captain Marvel katika ulimwengu wa MCU yani ni mmoja wa makarakta au masupahero wenye nguvu kubwa kinoma ya kicosmic yani, umeona mpaka hapo. Na katika movie yetu tulifanikiwa kushuhudia nguvu kubwa kabisa ya cosmic ya mchezo wetu Carol Danvers aka Captain Marvel, especially pale alipopambana na ile kundi ambalo lilikuwa likiongozwa na ujamaa alikuwa akiitwa Ronan the Accuser. Na hapa pia katika maabara hii ya Marvel tulifanikiwa kuona mpambano mkubwa sana kati ya Captain Marvel pamoja na watu wa Kree kutoka katika kikundi kinachoitwa hichi Star Force. Na kwa upande mwingine pia tulifanikiwa kumwona Maria Rambeau hapa alifanikiwa kuwachukua wakimbizi wote na kuingiza moja kwa moja katika hii ndege hii na kuwaokoa kutoka katika hii maabara na kupeleka moja kwa moja sasa katika dunia yetu. Na kwa upande mwingine pia tuliona sasa umeona huyu paka huyu umeona anaitwa Gozer in Africa na alifanikiwa sasa kuimeza Tesseract ndani ya mwili wake. Na baadaye kabisa tulifanikiwa kuona mpambano mkubwa kabisa ni kati ya Yon-Rogg pamoja na Captain Marvel, na mpambano sasa unaonyesha kabisa kwamba Captain Marvel alikuwa ni mmoja wa Avengers wenye nguvu kabisa katika ulimwengu wa MCU. Na kwa upande mwingine pia tuliona sasa Ronan the Accuser pamoja na wenzake walifanikiwa kuingia katika anga ya dunia yetu, ila kwa bahati nzuri sasa umeona mpaka hapo mchizi wetu Captain Marvel alionyesha nguvu kubwa kabisa ya kuziharibu hizi ndege kiasi kwamba Ronan the Accuser alimuogopa kinoma Captain Marvel na akaamua kukimbia pamoja na wenzake. Na kama ndafahamu kitu kimoja hadi sasa ni Captain Marvel ni kama mwiba sasa wa jamii inayoitwa Kree. Na kwa upande mwingine pia Carol Danvers sasa alimtumia Yon-Rogg kama messenger, yani kupeleka moja kwa moja katika sayari ya Hala, umeona moja kwa moja kwa AI inaitwa Supreme Intelligence kwamba yeye Captain Marvel anakuja yani kwa ajili yao. Na kwa upande mwingine pia tulifanikiwa kuona sini sasa umeona kati ya huyu paka pamoja na Nick Fury, na hapa pia tulifanikiwa kupata sababu gani hasa ambayo ilimfanya Nick Fury akawa na jicho moja au jicho lake lile lilikuwa limeharibika katika hali fulani hivi ambayo sio ya kawaida yani. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni chanzo kwamba huyu Kraken alimkwangua katika jicho lake upande wa kushoto. Na tunaona hapa watu wote wanafanikiwa kurudi nyumbani katika nyumba ya Monica Rambeau. Na kwa upande mwingine pia tunaona kuna uhusiano mkubwa kabisa kati ya Monica Rambeau pamoja na mtoto wa Talos. Kwa hatujui sasa uhusiano utaelekea wapi, kwa sababu hadi sasa hatujaona connection imeona kati ya mtoto wa Talos pamoja na Monica Rambeau. Na kwa upande mwingine pia tunafahamu kitu kimoja kwamba Monica Rambeau alipata inspiration moja kubwa sana ni kutoka sasa umeona kwa Captain Marvel, na hichi kitu tulikiona vizuri kabisa katika movie ile ya The Marvels. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia tutambua kitu kimoja kwamba ili jina hili umeona la Captain Marvel lilitokana sasa na character ya Marvel, kwa sababu sasa Carol Danvers alikuwa akimwadmire umeona huyu mdada huyu wa Kree alikuwa akiitwa Wendy Lawson aka Marvel. Na vile vile pia sasa umeona kabla ya Captain Marvel kurudi ndani ya Galaxy alifanikiwa sasa kumwachia device moja special kabisa umeona Nick Fury, na hii device umeona ilikuwa ni kama signal fulani hivi umeona ambayo ilikuwa Nick Fury akiwa katika hali hatari, basi ilikuwa lazima amuite, umeona, mchizi wetu Carol Danvers huyo aka Captain Marvel kuja duniani kwa ajili ya kuwasaidia. Na device aliitumia sasa katika ile post scene ambayo tumeiona sasa, umeona, katika movie ile ya Avengers Infinity War. Na scene ya mwisho kabisa ni moja ya scene muhimu kabisa katika ulimwengu wa MCU, na ni scene fulani hivi ambayo tunamwona Nick Fury alikuwa akiongea na ujamaa alikuwa akiitwa Phil Coulson, umeona mpaka hapo. Na inavyoonekana ni scene ambayo Nick Fury aliamua kutengeneza project moja inayoitwa project ya Avengers, akiamini kitu kimoja kwamba katika dunia yetu hii Shield peke yake hawawezi, umeona, kuprotect dunia yetu, ilikuwa lazima sasa tupate watu au mashujaa ambao wanaweza kuingia katika kundi la Avengers ili waweze kuprotect dunia yetu hii, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia ili jina la Avenger ilipata sasa, umeona, kupitia nickname, umeona, ya Carol Danvers, umeona, ambapo nickname yake ilikuwa ni Avenger, umeona mpaka hapo. Na kama tulivyoona katika ile movie ya Captain America The First Avenger, mtu wa kwanza kabisa, umeona, Nick Fury kumuingiza katika kundi la Avenger kuwa mwingine alikuwa ni Captain America, na ndio maana katika ile movie yetu ya Captain America ilikuwa ikiitwa sasa Captain America The First Avenger. So kwa ujumla movie ilikuwa iko fresh na binafsi niliipenda hii movie yani ya Captain Marvel, na vile pia nilifanikiwa kuiangalia movie katika jumba la sinema. Umeona mpaka hapo. Na katika timeline sasa ya ulimwengu wa MCU, movie inayofuata ni movie ya Iron Man ya kwanza kabisa. Na nikipata nafasi maybe wiki inayofuata nitavunja vunja au nitairudia tena ile movie ya Iron Man 1. Na kwa hivyo ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.